Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya kupata taarifa na kutembelea na kukagua josho letu mifugo kijiji cha Mipilo imefunguliwa na ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mwenge wa Uhuru oye! Vigelegele na makofi mengi sana.
Afisa mifugo halmashauri ya wilaya ya Singida, Adam Sungita, amemshukuru ndugu Abdallah Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa uzinduzi wa josho la mifugo lililogharimu zaidi ya shilingi milioni 26 kupitia mapato ya ndani ya halmashauri hiyo. Josho hilo litahudumia ng'ombe 5465, mbuzi 2825, kondoo 2147, punda 208 na mbwa 234.
Ujazo wa lita 12,000 utahudumia ng'ombe 5465, mbuzi 2825, kondoo 2147, punda 208 na mbwa 234 wa kata ya Maghojoa pamoja na vijiji jirani vinavyozunguka kata ya Maghojoa. Mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 26,251,750 fedha ya halmashauri ya wilaya ya Singida kupitia mapato ya ndani. Faida ya mradi. Mradi wa josho utawapa uhakika wafugaji kuwa na mifugo yenye afya bora, kwa kuwa wafugaji wengi wanashindwa kumudu gharama kubwa za kuogesha mifugo majumbani. Aidha, mradi huu utawanufaisha wafugaji ambao mifugo yao ilikuwa ikikabiliwa na changamoto ya magonjwa yatokanayo na kupe kama ndigana kali, ndigana baridi, mkojo mwekundu na majimoyo. Wanufaika wa mradi. Wafugaji wote kwa ujumla watanufaika na mradi huu, kwani jumla ya wafugaji 6937 katika halmashauri ya wilaya ya Singida watafikiwa na mradi huu na watafikiwa na huduma hii ya kuogesha mifugo, ambapo ni sawa na kaya 1578 zenye mifugo ndani na nje ya kata ya Maghojoa. Matarajio: moja, josho hili litaendelea kuhudumia mifugo yote ya wafugaji na fedha zitakazokusanywa litasaidia josho hili kujiendesha lenyewe kwa fedha zitokanazo na uogeshaji utakaofanyika. Kupunguza vifo vya mifugo kwa magonjwa yote yaenezwayo na kupe.
Aidha, pia wakazi wa kijiji cha Mipilo wameshukuru serikali kwa kuwaletea mradi huo ambao utakuwa manufaa katika kijiji hicho.
Kwa hiyo tulipopata hili josho kweli tunashukuru sana, ng'ombe zetu kwa wanateseka sana kupata sijui josho kule sehemu za kata zingine ni mbali. Kwa hiyo tumekaribishwa, huu mradi ni mzuri sana, kwamba tunashukuru, tumefurahia sana tena tunashukuru sana kwa kupata huu mradi. Mwanzo ilikuwa ni hali ngumu sana, tunasema kwamba ilikuwa tunasafiri kwenda kwenye mradi mwingine, ilikuwa tunaogesha kupatia nani na hii mabomba, tunaoweza kwa njia ya bomba. Sasa kwa kuogeza kwa hili nani, tumeshukuru sana.
Kwa hiyo tumeshukuru sana kutuletewa mradi huu wa josho kwa ajili ya kuogesha mifugo yetu. Kwa hapa tunaishukuru serikali sana kwa kutuletea mradi huu. Kwa hiyo labda mimi sina mengi kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunahangaika sana kwa kupeleka ng'ombe mifugo yetu sehemu za mbali za kuogesha. Kwa mfano kule Meria, Msange ni sehemu ambayo kwa kweli ni hatua ndefu. Tunashukuru sana.
Na magonjwa yalikuwaje kwa mifugo?
Kupe walikuwa wanatunyanyasa sana, magonjwa yalikuwa mengi yanasumbua. Mfano kupe na ugonjwa wa ngozi ulikuwa unasumbua sana.